Viewers, hapa ndipo nilipotembelea leo. Hapa ndipo ambapo dada yangu amefanya uwekezaji, ufugaji wa kuku, ng'ombe, nguruwe. Lakini pia kuna kaka yangu hapa pia naye amewekeza mbuzi na ng'ombe. Mji huu ni mkubwa, ni mkubwa sana kama ambavyo unaweza kuona. Yote haya ni mabanda ya mifugo. Upande huu ndo watu wanaishi ambao wanachunga wanaishi, lakini huku kwingine kote huku ni mifugo. Hii ni banda mojawapo katikati la mifugo ya kuku, ng'ombe, mbuzi, lakini kuna banda lingine kule mbele ambako ndo nilikuwa nachukua picha ya broiler Sasso, ni lile kule mbele linaonekana kwa mbali. Jamani, mazingira ni mazuri, yanavutia kwa ufugaji, yana afya, yanaleta afya. Yaani kama ni mfugaji kweli umeamua kuwekeza hapa, haya ndo mazingira yanayotakiwa. So nawahamasisha tu kutafuta maeneo mapema, sababu ardhi sasa hivi ni issue. Hujachelewa bado, wewe endelea kutafuta maeneo yako ili upate kuwekeza. Unajua ni vizuri kama unaingia zizini unashika kuku unakula. Pasaka hii unajua hii Pasaka mimi nachinja mbuzi. Mi Pasaka hii nachinja mbuzi, nachinja mijogoo ile mizinga ile. Watoto wangu wengine wanarudi shule, kwa hiyo wanakuja wanaenjoy. Yaani ng'ombe nikinunua labda kwa ajili ya pilau tu, lakini sina interest kabisa na ng'ombe. Kwa hiyo ukifuga kuna raha yake, kuna raha yake kabisa. Unaweza ukaona haya maeneo yalivyo mazuri, yanavutia, vivuli vya kutosha, miti kule ndo kuna ng'ombe, mbuzi, nguruwe, kuku, broiler Sasso wamejaa kule, lakini maeneo bado ni makubwa sana. Hili eneo lina eka sio chini ya eka 20. Sasa unajua sasa ukiwa na eka 20 wewe sio mdogo, lazima yani wewe uwe mtu ambaye kwa kweli baada ya miaka 5 10 ijayo tutakuzungumza vingine kabisa, kama unayatumia vizuri. Na pale kuna sim tank nafikiri kwa ajili ya maji. Jamani, mazingira ni mazuri, mimi nimeyapenda. Mimi napenda sana mazingira makubwa kusudi uwe huru kufanya mambo yako. Kwa kweli nimependa, na huyu ndo mbwa wetu mlinzi hapa, na hawa kuku wa Kiswahili wanazurura nje, wanajitafutia chakula bila pressure. Hizo room nyingine ni watu wanaishi wanaoangalia mazingira haya na kufuga maeneo haya. Hey, unakaa huku unatafuta hela unaenda mjini kutumia. Yaani unakuwa shamba huku unatafuta hela alafu unaenda mjini kutumia. Unaenda kuuza unapata hela unatumia. Sio kukaa shamba, sio ujinga. Kukaa shamba ndo akili yani, akili hiyo yani. Au mnakaa Dar es Salaam mmebanana, mmebanana. Nenda shamba, katafute shamba huko, unaenda kutafutia hela bushi, unaenda kutumia mjini. Sio mnakaa tu mmebanana banana huko majasho kwenye madaladala mnapanda mpaka madirishani, shida tu. Haya ndo maisha sasa. Si unaona eneo lilivyokuwa zuri hili. Navutia kabisa, very neat and green. Oh, mimi nimependa kwa kweli. Nawahamasisha, tafuteni ardhi, fanya kazi hiyo ukiwa bado kijana. Alafu ukiwa mzee unaishi kama mfalme. Hapa kuku, hapa mbwa, hapa mbuzi, hapa ng'ombe. Yaani wewe unazungukwa na vifugo tu. Wenyewe una enjoy maisha. Hela inakuja tu yenyewe. Mi kwangu nimepanda matunda, maparachichi, maembe, mapapai, nina kuku wa kila aina. Yaani ninauza mayai, ninauza kuku, ninauza mbuzi, ninauza ni maziwa tu ya ng'ombe sijaanza kuuza kwa sababu ng'ombe wangu bado hajazaa. Lakini pale nyumbani nikikaa, yani kila kitu kiko hapo. Kwa hiyo yani sikosagi hela ya soda soda hizi sikosagi. Kwa sababu ya kuwa na eneo, unakuwa na eneo alafu unafanya utilization of your compound. So unakaa tu yani wewe unazunguka zunguka tu mjini. Mjini kitu gani unatafuta hela mjini? Mjini unatumia, unatafuta hela bush kama huku. Baada ya miaka kadhaa wewe sio mtu wa kawaida. Hiyo elimu ya bure tu. Asante sana, karibuni sana. Leo nikuja kumtembelea mwanafunzi wangu na dada yangu. Nimeangalia kazi yake na comment mmeshazisikia kwenye video zilizotangulia. Changamoto kwako wewe ambaye umebanana tu Dar es Salaam, wakati una kijiji chako, una wazazi wako kijijini, baada ya kucheza na wazazi wakutafutie eneo.
Ili ufanye mambo yako, wewe una banana tu mjini huko. Amka sasa, amka sasa, amka sasa, wake up. Thank you. I love you all. Ciao.